Sasa kumbe bwana, kuna story kubwa sana kutokana na video clip ambayo inasambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha ASHUREY pamoja na mzee mzima Diamond Platnumz kwa kile ambacho walikuwa wanakifanya, na inaonekana kabisa moja kwa moja wako stejini wanadansi kistaili fulani hivi ya moto ya moto kweli kweli. Sasa kuna update mpya MAIMARTHA amekuja nazo na anasema kwamba alishawahi kueleza na watu waliwaambia, lakini bado watu waliona kama vile yeye ni muongo, hali ya kuwa yeye akishasema jambo basi lazima liweze kutimia na lile jambo lina ukweli kwa asilimia 90, labda waamue kuficha hadi mwisho, lakini hakuna siri ya watu wawili. Sasa rasmi kabisa kile ambacho aliweza kukizungumza MAIMARTHA kwenye video zilizopita, aliwahi kusema kwamba ASHUREY pamoja na mzee mzima Diamond Platnumz wanadeti, wana uhusiano wa kimapenzi, na huku ASHUREY akihusika kama mchepuko wa mzee mzima Diamond Platnumz. Swali likaja, ni kweli ama si kweli? Watu walimzonga sana MAIMARTHA na walimchamba sana MAIMARTHA kwa hiki kitu ambacho anakifanya, huku akisema kwamba asiingilie maisha ya watu, aache watu waendelee kutafuta pesa kimpango wao, na wengi hawakuamini. Full and respectively, tayari ngoma imeweza kutrend huko, tunaonyesha moja kwa moja kwamba kuna penzi zito. Sasa MAIMARTHA amekuja na kumpigia simu moja kwa moja ASHUREY na kufunguka A to Z kile ambacho kilitokea, imekaaje. Nikwambie karibu sana, kama wewe ni mara ya kwanza kufika hapo, hujachelewa kabisa mtu wangu, tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, labda ndio kwanza kupata update na kila kitu kinachoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap. So baada ya mambo yote kupita rasmi bana, MAIMARTHA ameamua kwa nini tuandikie mate angali wino upo, akaamua kuvuta waya moja kwa moja kwa ASHUREY na kumuuliza maswali ambayo yanamhusu yeye. Miongoni mwa maswali ambayo aliutaka kuulizwa, lakini kwa bahati mbaya ASHUREY hakupokea kabisa simu. Sasa MAIMARTHA alishawahi kuzungumza kuhusiana na hili sakata na aliweza kuelezea kwa undani zaidi kwamba kuna kitu hiki na hiki kinaendelea kwa mzee mzima Diamond Platnumz, lakini watu wengi sana walimzonga na kuweza kumwambia bana, aache kuchonganisha watu, kama yeye ameshindwa kuolewa ni yeye, kama yeye penzi lake limeshindwa kudumu ni lake, awache watu waendelee na penzi lao. Hapo sasa kati ya Zuchu pamoja na Diamond inaonekana ni miongoni mwa penzi ambalo lina nguvu sasa hivi na penzi ambalo linaendelea. Na ndio maana mashabiki moja kwa moja walikuja kumchana MAIMARTHA na kumwambia bana, aache kuchonganisha watu, yeye afuate mishe zake na hao wenye penzi waendelee na penzi lao, kwa sababu kila mtu ana penzi lake. Kama inamuuma sana atafute penzi lake naye aweze kujimwaya mwaya. Lakini MAIMARTHA hakuacha kusema, akasema mimi nitasema ukweli mpaka pale ambapo nitaona kila kitu kimekaa sawa. Ukiamua kunisikiliza sawa, ukiamua kutokunisikiliza sawa. Lakini sasa leo finally ameweza kurudia tena ile video ambayo imetrend mtandaoni, lakini ile ya mwanzo ambayo alizungumza kwamba ASHUREY pamoja na Diamond wako kwenye mahusiano ya kimapenzi hajaizungumza, lakini ameamua kuzungumzia ile video ya juzi kati hapo Diamond akiwa Mbeya kwenye Retro Tour na aliweza kuperform on the stage. Sasa ile nyimbo ya Jeje ndio imeweza kuzua balaa zito zaidi. Ingekuwa caption ama title unataka uipe ili ikae vizuri zaidi, unaweza kusema kwamba Jeje ya Diamond yazua balaa ama Jeje ya Diamond yaharibu ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu. Lakini kwa upande wako unavyoona hiki kitu ambacho ASHUREY aliweza kukifanya, nitakuplay video yako uweze kuitizama hapo. Yuko sahihi na yeye yupo kazini ama alizidisha sasa? Kwa sababu ukiangalia Diamond ni mume wa mtu na pia anajulikana official, kwa nini uende kufanya kazi kama za aina hiyo? Na ukija kwenye uhalisia wa kawaida, kila alichokifanya ASHUREY ni usahihi kukifanya ama vipi? Kwa sababu kelele zilikuwa ni nyingi sana wakati wanaendelea kudansi pale, watu wakaanza kusema bana, wewe Zuchu anakuona, wewe Zuchu anakuona hivi. Yani story nyingi sana zilikuwa zinamsanua Diamond, yani kama kiasi kwamba Diamond asije akafanya jambo lingine lolote tofauti ambalo litampelekea moja kwa moja kuweza kuharibu kabisa ndoa yake. Lakini hadi sasa hivi Zuchu hajatamka chochote. Hadi hapo tulipo Zuchu hajatamka chochote kutokana na ile video ambayo imetrend na inaonekana kabisa imesambaa. Wasafi wenyewe wameiposti na pia social media zingine pia wameweza kuposti hiyo video, lakini bado hawajaeleza kwa kina zaidi kwamba imetokea nini kwa upande wa mke wake, mke wa mzee mzima Diamond Platnumz ambaye anamzungumzia bidada Zuchu. Atazungumza nini? Yani atafunguka vipi?
Bado hajazungumza, lakini upande wa Diamond pia naye bado hajazungumza chochote kile, na pia hata upande wa ASHUREY hajazungumza chochote kile. Lakini nikwambie tu, ili mradi utake kufahamu kila kitu ambacho ameweza kukizungumza, basi sisi hatutatumia muda mwingi sana kuweza kukaa na taarifa, tutatumia muda mchache sana kukuletea update na kila kitu ambacho kimeweza kutokea. So MAIMARTHA bana ameweza kufunguka A to Z kile kilichopo, na pia watu wengine wako waliomsupport na kuanza kumwambia kabisa, MAIMARTHA wewe kweli kiboko, kila kitu ambacho ulikisema na kweli kimetibia. Sasa hivi nitakuwa naamini kabisa odds zako na nitakuwa naamini kabisa vitu vyako ambavyo unavifanya kila siku. Lakini mambo yanavyozidi kuendelea yanazidi kuwa magumu zaidi, kwa kuwa tayari ili penzi lipo kwenye tashushu kubwa zaidi. Kama ikitokea mambo yawe mazuri zaidi basi itakuwa poa, lakini kama mambo yakiwa mabaya basi itakuwa mbaya zaidi. Kila kitu kinaendelea kuwa fresh, lakini vipi kuhusiana na ile jambo ambalo tunalizungumza kwa kina zaidi kwa sasa hivi? Zuchu atafanya maamuzi gani, na vipi Diamond anashindwa kuona hata hali ambayo anao Zuchu, kwa sababu Zuchu anahusishwa na kuwa na mimba kwa sasa. Na vipi, je, ni kweli ana ujauzito ama ni story tu ambazo zipo na pia story ambazo zimetengenezwa na watu wengine tu, lakini hazina uhalisia wowote ule? So endelea kufuatilia update, mimi nitakupa kila kitu ambacho kipo na pia nitakujuza kila kitu ambacho kinaendelea na kila kitu ambacho kinaonekana kina uhakika wa taarifa moja kwa moja. Vipi kuhusiana na zile taarifa ambazo zipo kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya ASHUREY pamoja na mzee mzima Diamond Platnumz, zina uhalisia kwa asilimia ngapi na zinatakiwa ziweze kuzingatiwa kwa harakati gani? Hemu endelea kufuatilia chaneli yetu kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia nipe mtazamo wako binafsi, hiki ambacho amekifanya Diamond kitamkosti Diamond peke yake pamoja na ndoa yake, ama kitamkosti Zuchu peke yake pamoja na ndoa yake, ama kitamkosti ASHUREY ambaye yeye ndo ameweza kuingia kwenye sakata kubwa zaidi la kuweza kupotea kwenye ulimwengu wa sasa hivi. Lakini mambo yatakuja kuwa mazuri zaidi kama ikitokea kila kitu kitabaki kwenye ustadi wa hali ya juu. Sasa kipi kitajiri, kipi kitaendelea? Ni kwamba tuendelea kufuatilia chaneli yetu kwa ajili ya update na taarifa nyingi zaidi na zaidi. Hiki kinachoendelea kwa sasa ni kama vile story ambayo imetengenezwa, na pia kinachoendelea kwa sasa ni kama vile mambo yanaendelea kuwa tibu tibu. Je, ni kiki ambayo ameamua kutumia ili mradi aweze kutrendisha hiyo road tour? Anajua kwenye kila event ama kila sehemu ambayo Diamond ataenda, basi lazima aweze kutengeneza ka event kamoja ambako katabaki na kapia katakuwa kamesikilizwa na watu wengi, na pia katatake attention zaidi kwa ajili ya kuweza kufanya tukio liweze kunoga sana tena sana tena sana. Sasa vipi kuhusiana na hili tukio la sasa hivi? Ni kweli lililotokea hapa limesababisha kuweza kunoga kwa hilo jambo, ama vipi itakuja kutengeneza madhara makubwa zaidi? Najua umetumia kama kiki, lakini vipi hii kiki itakuwa ni ya uhalisia ama kiki ambayo ipo lakini haitoleta madhara yoyote yale? Nikwambie tu endelea kubakia nasi kwa sababu update na kila kitu ambacho kinajiri kuhusiana na ile sakata mimi nitakusogezea kuanzia mwanzo hadi mwisho na nitakuelezea kwa undani zaidi. Achana kabisa na MAIMARTHA alivyoweza kuzungumza sijui nini. Mimi nitakusogezea zile update na exclusive ambazo wameweza kuzungumza wahusika wenyewe kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea kwa sasa. So kama ni mara ya kwanza kufika hapo, hujachelewa kabisa mtu wangu, tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Channel yako pendwa kabisa inaitwa Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utajifunza mambo mengi zaidi na utafahamu update na news nyingi zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. See you next time.